Yangu ni Dr. Peter Mbae. Mimi ni kiongozi wa hapa Nakuru, katibu wa mipango katika chama ya DCP na pia nawania kiti ya seneta. So tumekuwa na mikutano hapa, ziara ya kiongozi wetu wa chama Rigathi Gachagua. It's part of our plans. Ni kama vile umemuona akitembea kaunti zingine, so hakuna tofauti Kajiado, Narok, kila mahali. So Nakuru ni pia ni nyumbani na Nakuru pia ni kuna watu wa Kenya ambao wanahitaji kuongeleshwa. Kwa hivyo tulianza mikutano vizuri jana. Tukapata ile shida tulikuwa nayo pale Nakuru West. Mimi nilikuwa tu nimepita hivi kwa sababu gari yangu mimi, kwa sababu as one of the hosts wa hii mambo ya safari, mimi tukimaliza ninaenda mbele tu kukagua ya kwamba kuona kila kitu iko sawa. So mimi nikapita pale 140 stage, nikaingia soko Mjinga. Na mimi nilikuwa sawa. Hata hapo 140 mimi nilitokea kwa gari yangu nikaanza kusalimia wananchi. Kidogo kidogo tukasikia ai, Riggy G hajafika. Kumbe wahuni walijitokeza wakaanza kuattack. Nimeona saa hizi mheshimiwa wa West, nimeona saa hii tu akisema ati yeye hakukuwa involved. Let me say this. Mheshimiwa, kuna recording tuko nayo akisema yeye ndiye alizuia hiyo mkutano na akasema hakuna siku mkutano ya DCP itafanyika huko. Kwa sababu gani? Ati kwa sababu ule aspirant wetu wa DCP na aspirants wengine wa MCA ati wao wanapinga yeye kwa kiti ya 27. Sasa mimi nauliza, kama mheshimiwa wewe Mungu amekupatia baraka ya 15 years, si ukutegemea huyo Mungu uone kama utapata ingine. Ukikosa waachie watu wengine. So mimi nimesema hivi ya kwamba yule mtu ambaye alifanya hiyo mambo yote ni mtu ambaye amejitokeza na ni mtu tunajua. Na mimi nataka kusema hivi, leo tukaanza safari, tukafanya vizuri Njoro, Molo, watu wengi sana, wengi hawajaiona Rigathi Gachagua akiongea hapo. Njoro, Molo, tukasimama Tuli kidogo, I mean, no, Njoro, Elburgon, tukasimama Tuli, tukasimama Molo, watu wengi sana walikuwa wametoka kule Soy South, North na Molo. Kibucha tukasalimiana, kushuka hivi chini ndio tukapata ripoti kuna vijana wengi pale ile junction ya Salgaa kuingia Rongai, wamechoma barabara, wameweka mawe, wamechoma pale, wamefunga na wanasema sisi hatutaingia Rongai. So si tukasema jua tutaki funjo, tukaita vijana wetu Rongai wakuja hapo watusindikize, hatutaki funjo. Tukaingia tukaenda straight ndio tupitie pale Sharom, lakini kupita hapo magari yetu ilipigwa mawe, magari kama 30 ya msafara wa deputy wa Riggy G, na gari yangu mimi ilipigwa windscreen mawe kama tatu, ilikuwa inakuja ime aim kwa windscreen. My driver alibidiwa aswerve, kuswerve hivi kidogo kuhepa ile mawe, na of course ikapigwa body. So tukaingia Rongai na tukamaliza. Watu wengi kama 8,000 walikuwa wametoka huko Kimango, huko Kadutura, kampi ya moto, Rengenet, Sharom, Masenjeri na Mangu. Mimi nataka kusema mambo mawili. Ya kwanza, sisi kama chama ya DCP, mimi kama mbaye mtu ambaye amezaliwa hapa Nakuru, ameishi na jamii zote hapa, na mtu ambaye amekuwa kwa uongozi wa Nakuru County kama miaka 25, nataka kusema hivi, sisi, mimi binafsi, chama ya DCP, we are for peace. Sisi tuko tunataka amani kwa hii mwaka ya uchaguzi. Tumeambia watu wetu, hata tukichokozwa sisi hatutajiuliza, kwa sababu kujiuliza ni kumaanisha hata sisi tuweke jeshi yetu ianze vita. Wale wataumia ni watoto na wamama na watu ya jamii. So we have agreed, hata tuchokozwe si tutahepa. Na ndio maana si tukiletewa fujo tunanyamaza. Jana baada ya fujo ya Nakuru West tuliendelea East na tukafanya mkutano. Leo baada ya hiyo vurugu yote bado tuliingia Rongai kupitia route nyingine na tukamaliza. Ya pili nataka niambie viongozi. Viongozi ndio wanapiganisha raia, ndio wanachukua vijana, wanapiganisha raia kwa misingi ya kikabila na hii mambo ya violence yenye tumeona leo na jana. Na niseme viongozi, si nyinyi wa kwanza kukua viongozi. Kuna wengi washaikuwa na power mingi kuliko nyinyi. More powerful, they were more powerful than you. Kutoka Ministry ya Interior, hawa watu wanajiita wabunge, county commissioner, kulikuwa na wengine. Lakini leo they are no longer in government. So jiulize, hii power unatumia is kishort kwa muda kidogo sana. Mwaka chini ya moja hutakuwa hapo ukitumia hiyo power ya kuua watu, because hatutakubali mtu yeyote apate uongozi Kenya hii, either kuchaguliwa ama appointed. Mtu mwenye ako na damu mikono yake, mtu mwenye anataka kutumia vijana vibaya na magoons, mtu mwenye anataka violence na ukabila. Si kama Nakuru, the face of Kenya and this country, we must say no. Na mimi nataka kuambia raia, please, since we know them, hakuna siku raia wanaweza wamekaa pamoja miaka 40 waanze kudiscover ya kwamba wao ni wa kabila. It is not possible. Hakuna vile viongozi vijana kama hao walitumwa pale Salgaa wanaweza ambiana twende tukafunge gari ya msafara ya Riggy G. Ni viongozi ambao tumechagua. Instead of empowering the young people, Kuwaweka maisha yao ikuwe bora, wanawatumia kwenda kuwatumia kwa njia mbaya. Wananchi, nataka tukubaliane this year ya uchaguzi. Kindly let's agree all of us. Kiongozi akikuja baada ya miaka 4 kukuambia uhate your neighbor, kukuambia utumie mambo ya violence, please let us agree to say no. If we all agree kama raia ya kwamba hatutatumiwa, wale viongozi wataanza kuhepa one by one, wataona ala, hawa watu kweli wametuchanua, wametuchanuka. So please, it is an appeal. Sisi hatutaki kujiulizia, tunajua kwamba vita yetu hapa ya kisiasa hapa ni vita, si vita ya nyama na damu, ni vita ya raia na Mungu. Hii sisi ndio itatufanya tushinde hii uchaguzi ambayo inakuja. Kwa hivyo mimi nataka kuambia viongozi Nakuru County, tumesema mara mingi, kindly, hii si uwanja ya vita, si uwanja ya ukabila, si uwanja ya violence. Kila mtu Nakuru amekuwa akikuja, rais amekuwa akikuja mara ngapi akizindua miradi na promises zingine akiweka. Deputy President anakuja hapa economic empowerment. Tumeona watu wengine wote, mawaziri wengi wakitaka wanakuja Nakuru. Sifuna wacha akuje kwa amani. Matiang'i akuje kwa amani. Sisi tumalize. Finally the people will agree. Hata mkisaka Riggy G namna gani, hata mkifuata yeye aje kama swara, I can tell you, Mungu, mtu ambaye Mungu ameinua, hata kuna mtu hata mmoja anaweza shusha chini. That is a promise I'm giving you. Tulikuwa hapa sisi tukikimbizana hapa, mimi siku moja hapa kama nilikuwa kwa safari ya Rais Ruto akiwa deputy akitafuta kiti hapa Nakuru, 2 hours tulipotea tukipotelea polisi na matear gas. Leo ako pale, si tuko nje sasa. Wacha nikwambie, ikifika next year you don't know what will happen. Wewe Mungu alikusaidia ukapotelea tear gas na ukaingia kwa kiti. Sasa unafanya wengine kama panya. Unatafuta watu nje nje na chini. I can tell you, Riggy G si yeye mwenyewe. Riggy G ni Mungu amemweka anointing, amemuinua for a time like this. So you are not fighting Riggy G. Si Riggy G unafuata kila mahali na matear gas na mawe, ni Mungu mwenyewe unapigana naye. I can tell you that. If you believe it is God who give you that seat, wale mnakalia serikali saa hii, kama mnajua kuna Mungu mahali, huyo Mungu yeye ndiye pia ameinua Riggy G. Haupigani na Riggy G. Hii vita yote mnashinda mkifuata Riggy G hapa, I can tell you God will save his life. Mungu atamweka uhai, atampatia nguvu, and whatever God has ordained for this country, it will come to pass 10th of August next year. Ndio maana mimi naambia vijana, kindly, please stop being used. Kuna kijana mmoja alikuwa ameenda, ameambiwa aende akavuruge rally ya Linda Mwananchi ya Kakamega. Alikuwa ametoka Kisumu. Na ni wadosi walikuwa wamempatia pesa. Wadosi tu, mtu ako na bibi yake na watoto wake, watoto wake wako ng'ambo, wengine ako na helicopter hapo ya kupotea. Yeye ndiye analipa vijana. Siku hiyo kijana alienda akakufia Kakamega. I can tell you. Mimi nataka kuambia vijana this time. It is tuepuke, najua kuna shida. Hakuna kazi, hakuna pesa, hakuna namna. Maisha ni ngumu. Lakini niulize swali moja. Ukiweka maisha yako kwa hatari ukufe, hiyo next year tunasema tunaenda kubadilisha serikali, utakuwa wapi? So for me it's very simple. Wacha vijana wasitumie vibaya. Na mimi Mungu akinisaidia kama mbaye, I can tell you before God. Na mimi nataka kusema hiyo, and I want you to record this for record. Uweke kitu nikumbushage. I will never, never use vijana vibaya because they can as well be my brothers and my cousins and my nephews and my nieces. Na yule ambaye unatumia vijana, I can tell you vibaya, maisha yako haitafika vizuri. So in short, mimi I'll use my opportunity as a senator, kama kiongozi wa Nakuru, kuinua hao vijana genuinely. Waache mambo hiyo yote because I will never use violence, ethnicity, mambo hiyo yote to sustain myself in power. Niĩ njĩtagwo Dr. Peter Mbae, ndĩ mwandĩki wa mĩbango thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP na nĩ ndĩahũragĩra gĩturwa kĩa senator gũkũ Nakuru County. Nĩ twanyitĩte ũgeni atongoria, mũtongoria wa kĩama gitũ hamwe na atongoria a bunge aingĩ mũno na timu nene kuma National Office ya DCP moke gũkũ nĩguo marĩrie andũ. Nĩ mũbango ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo kuma Ol Kalou atĩ mũtongoria nĩ ekũhota kwarĩria ngurubu cigana ũna atanaingĩra ndege athiĩ America athiĩ agethe arata angĩ. Niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũratharĩkĩirwo ira tũgĩthiĩ kũrĩa Nakuru West na mũcemanio ũcio tũtinawĩka, tũrarũga haraka tũrathiĩ East na ũmũthĩ ningĩ twanjia mĩcemanio wega mũno Njoro, twathiĩ Elburgon, twathiĩ Turi, twathiĩ Moro, twagera Kĩbunja, tukĩingĩra Rongai twerwo hena nyanake. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na nyanake icio ciatũhũra na ngari citũ na mahiga ũru mũno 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 mũno. Niĩ ndahonoka tu hanini tondũ mahiga megũkĩte mahũrĩte windscreen for zero nĩ kũigwo thĩ, ndaiga thĩ, ndaikara thĩ flat thĩinĩ wa ngari. No njuge atĩrĩ, ũndũ wa mbere, ithuĩ twokĩte thayũ, ithuĩ twokĩte thayũ, na ithuĩ kĩama gitũ na niĩ mwene Mbae ta mũndũ ũciarirwo Naikuru, ũkarerwo Naikuru, ũgaikara Naikuru na jamii ciothe ciothe 44 Naikuru rĩ, niĩ ndĩrenda kuga ũndũ wa mbere, ithuĩ tũrenda thayũ. Na Ithuĩ tũroka tũrauga hĩndĩ ĩno ya mwaka ũyũ wa gĩthurano, reke andũ othe mathikanĩrĩrie. Ithuĩ ta ateti, kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, othe nĩ mathiĩ mathikĩrĩrie andũ ao, marie na andũ ao, raia ya amue next year. Irebe nĩrĩo rĩkauga. Ũhoro wa gwĩciria andũ amwe matiagĩrĩirwo gũthiĩ kũndũ kũmwe rĩ, ciama imwe itiagĩrĩirwo gũthiĩ kũndũ kũmwe rĩ, ũcio nĩ ũhoro mũhĩtũke nĩ mahinda. President nĩ okĩte gũkũ Nakuru maita maingĩ mũno, nĩguo deputy president agoka, arĩa angĩ magoka, ma ministers, Matiang'i agoka, Sifuna nĩ arekwo oke, ithuĩ nĩ tũke. Finally raia nĩyo ĩkamua. Ndũngĩhingĩrĩria kĩrũĩ, ndũngĩhingĩrĩria andũ uge atĩ tũtigũthiĩ kũndũ kũna. First of all, nyambe njuge atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia Kenya cikaraga Nakuru County na ti kũndũ kũmwe, me sub county ciothe. Kuga nĩ wahingĩrĩria andũ matigathiĩ Nakuru atĩ tondũ nĩ kwa mũndũ kĩũmbe rĩ, atĩ tũtigũthiĩ kũu nĩ gwaku, nũ waugire kĩndũ ta kĩu? Ona kũu kũrĩ na andũ aitũ. Tũkuga tũtigũthiĩ Rongai rĩ, atĩ tondũ nĩ kwa mũndũ ng'ania rĩ, kũu kũrĩ andũ aitũ aingĩ mũno na twacemania nao andũ makĩria ya 8,000 mauma hau metwetereire mũthenya mũgima. So ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda thayũ na nĩ twĩra andũ aitũ mũtikeyũrĩrie, tondũ mũngĩanjia kwĩyũrĩria ona ithuĩ tũrute nyanake citũ manjie mbara, andũ nĩ megũkua aingĩ. Koguo ithuĩ twenda kuga tũgũthiĩ tũhepe mbara itũ ti ya nyama na thakame, mbara itũ nĩ ya Ngai na raia. Na nĩkĩo tũrauga tweterere katiba ĩno ũrĩa tũmĩtĩe, ona tũhinyĩrĩirio mũno nĩ thirikari ĩno ĩkuo. Ũhoro wa maguta na ũhoro wa mũtũrĩre na ũhoro wa thitima na ũhoro wa mbia ciothe cia ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa ithomo ciothe cia collapse rĩ, tũkauga reke tũmĩrĩrie tuĩ nĩguo tũtigathiĩ kũhĩtĩria Ngai tukiuga atĩ mũthamaki witũ nĩ ehere gĩtĩ-inĩ tamu yake ĩtarĩ ĩrakinya. Nĩkĩo tũrauga tweterera next year, na nĩkĩo tũroria andũ arĩa angĩ othe, ithuĩ tũrenda thayũ, tũtige gũtũmĩra nyanake citũ, ciana citũ, ithuĩ tũtige gũcitũmĩra gũcitũma mbara. Tũmathi makua, we ta mũtongoria wa marĩha ndũgakorwo ho kũmatangakĩra na family yake nginya mĩaka ya 80 ĩrĩa Ngai mũndũ ũcio angĩraikarire muoyo. Reke tũtuĩke civilized. No ũrĩa mũico nĩ ndĩrenda kwĩra Akenya, please, tũngĩnyitana ithuothe kuma jamii ciothe cia Kenya na tuge nĩ twaregana na ũhoro wa gũtũmĩrwo gũcambaza ũkabira, kũmenana na andũ arĩa tũtũire nao mĩaka mĩingĩ, na ũhoro wa violence, tũrege ithuĩ ene ateti nĩ mathiĩ tondũ nĩ mekuona hatirĩ mũndũ wa gũtũmĩra. My last call, nĩ njũĩ kwĩna thĩna mũingĩ, anake nĩ megwĩtwo maheo 2,000 merwo thiĩ mũhũre andũ, maingĩrio mbathi mathiũrũrũke kũrĩa kũngĩ megũthiũrũrũka. No niĩ ngwenda kũria andũ aitũ tafadhali, tondũ nĩ tũmĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mathĩna ma thirikari ĩno rĩ, twetere mwaka ũngĩ ũmwe, tũtikekane ngero. Ndikaheo mbia ngere njĩke ngero mũndũ tũtũire nake mĩaka 40, tondũ ũgũthiĩ ũheo mbeca icio mũthenya ũcio, mũteti ũcio rũciũ rĩ ndagakũhe mbeca icio, na rĩngĩ ũthiĩ ũmĩre ũkona ngurari. Reke tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũhote hinya wa Ngai na hinya wa wega nĩ ũhote hinya wa nduma na hinya wa ũru ũyũ wa thakame na ũkabira. Tũngĩnyitana Kenya gũtirĩ, niĩ njũria itũ, niĩ ndĩ mũteti, nĩ njũĩ mũteti athũire kuona andũ merĩndĩ gũthiĩ gũita thakame nĩ ekũmarĩha mbia. No niĩ ndĩrenda kũheana mũito, no hau niho tũrĩ ithuĩ ta DCP, ithuĩ tũrenda thayũ, tondũ thayũ nĩ ũgatũhotithia atĩrĩrĩ, andũ mathiĩ gĩthurano na mauge one term. Thayũ ũngĩaga, thirikari no yende mũno gũkorwo na mburugu na mbara nyingĩ mũno, nĩguo ona gĩthurano kĩu gĩtigakorwo gĩkuo. Koguo ithuĩ twathocogothwo tũrĩkiraga, tũkahepa, tũkahũra kona, tũgathiĩ twetereire mwathani. Mbara itũ ti ya nyama na thakame, nĩ ya Ngai na raia. Please young people, rekei tũrege gũtũmĩrwo ũru. Ningĩ twĩna thĩna, tũtina mbeca ona 200 tũtirona kĩ mũthenya, ona 100 tũtirĩ mũbuko. No reke tũtige gũtũmĩrwo, tondũ wahanda mbegũ njũru ĩyo no nawe no ĩgakũnyita. Number 2, kaingĩ mũno nĩ turonire mwanake ũmwe atũmĩirwo athiĩ Gĩthumo, athiĩ Kakamega, agatharie mũcemanio wa Linda Mwananchi, atigirwo bara eika akuĩte. Tuonire video eika, andũ othe me kũrĩa, akuĩte eika, akuire eika. Rekei tondũ nĩ tũmĩrĩirie mũno rĩ, anake aitũ rĩ, na niĩ ndamũpro Ngai atũteithia ta kĩama na mbaĩ gũkũ Naikuru, nĩ tũgaikara thĩ na anake othe, tondũ anake ũcio nĩkĩo Ngai atũhete ũhotani, nĩkĩo Ngai aratũhe ũtongoria tũhote kũmateithia, tũke tũranie atĩrĩ, nĩkĩ ũngĩka. No rĩu thĩna, atongoria aingĩ macagũrwo mathiaga rĩu makenda gũtua anake makare in a state of perpetual poverty, maikare na thĩna tu, matikainũke, nĩguo rũciũ enda mũndũ ũkũmatũmĩra rĩ, akahũra thimũ ĩmwe, anake 50 makoneka. That is the difference ya leadership ĩrĩa ĩkoretwo kuo na ĩrĩa ĩgũka next year. Atĩ niĩ rĩ, niĩ njĩtĩkĩtie ũtongoria nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai gĩa gũteithia andũ arĩa angĩ. Rĩu niĩ ndĩngoka njuge atĩrĩrĩ, I want to say this today, kuma next year Ngai atũteithia, ndũkaigua rĩngĩ goonism, ũhoro wa ikundi icio ũraigua cia gwĩka andũ ũru, ũhoro ũyũ wa andũ gũthiĩ gwĩka violence ndũgacigua. Tũgeta andũ othe tũranie andũ aitũ tũtige njĩra ĩno, na andũ othe mona nĩ ndĩramateithia kwĩyethera rũboco na gwĩteithia rĩ, haiya mekwa ĩkwĩri rĩ, reke tũbuate haha ĩ, tondũ haha niĩ ndĩrethera 500 o mũthenya, no nguni rĩ, ndĩreterera mũtongoria after mĩeri 3 nĩguo ngaheo wĩra.